Nini hukumu yake kwa mtu mwenye kuzungumza urongo kama Muislamu? Maanake umetuelezea tuwe wa kweli katika biashara, na je, ile biashara yake ikiwa ameifanya amezungumza urongo, nini hukumu yake?
Kwa kweli moja katika mambo yanayotuvua ile identity yetu kama Uislamu ni uongo, na una awaqibu wakhima, mwisho mbaya mno. Itoshe tu kwamba Mtume sema ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Aya ni alama za mtu mnafiki ni tatu: akisema anasema uongo, akiahidi anaahidi uongo, akiaminiwa anafanya khiana. Na hizi zinatosha kabisa kukuonyesha kwamba al-amru khatir, ni jambo baya mno, na kuandikwa katika daftari kwamba huyu muongo kama ilivyokuja katika hadithi na mambo mengi ambayo yamekuja katika waadi huo, inatosha kwamba huyu mtu hatokuwa salama kutokamana na haya anayoyafanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuondoka katika hizi alama za mnafiki ili upate kuwa mukhlis, kwa sababu wanafiki sifa zao, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wako katika pahala pabaya, istaghfir lahum am la tastaghfir lahum. Zipo aya nyingi zinawazungumza vibaya, mpaka ikawa siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa Hudhaifa ibn al-Yaman, akifa mmoja katika hawa usiende, wanafiki hao. Sasa kuwa na alama katika hao, al-amru khatir. Kwa tujitahidi tuondoke katika uongo ili tupate kuwa na sifa ya ukweli inshallah.